Naitwa Emmanuel Mtiti, ni mkurugenzi wa miradi na sera wa taasisi ya JaneGoodall Tanzania, na nimekuwa na Jane Goodall kwa miaka mingi na tukifanya shughuli za kuhifadhi mazingira. Tuna miradi ambayo imekuwa ikiendelea ya kuhifadhi mazingira kwa kuhusisha jamii. Kwa hiyo tumekuwa na ile miradi jumuishi ambayo inajumuisha watu, lakini wakati huo huo tunahifadhi mazingira huku tukiendeleza kipato cha wananchi. Na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana katika wilaya nne ikiwemo wilaya ya Kigoma, wilaya ya Uvinza na wilaya ya Tanganyika na Mpanda. Hapa tuna historia ya kuwepo kwa masokwe walio wengi wanaishi nje ya hifadhi za taifa. Kwa hiyo jitihada kubwa sasa tumewekeza katika maeneo ambayo yako nje ya hifadhi ambako sokwe wanaishi bila kuwa na hali maalum ya kiuhifadhi. Na ili kuweza kufikia azma hii, kwa vyovyote vile inabidi tuwajumuishe wananchi ambao ndio wanaoishi kwa kizunguka maeneo hayo. Leo tumekuwa na kikao kizuri na walinzi wa misitu ya vijiji, kikao kilichosimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma ili kuweza kuzungumzia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika kufanya shughuli zao na hata kujipanga tena upya kwa ajili ya awamu ijayo. Tumeona kumekuwa na minong'ono na habari potofu kuhusu uwepo wao, lakini tumekubaliana kwamba walinzi wa misitu katika eneo letu, katika vijiji vyote kufanya kazi katika wilaya ya Uvinza na Kigoma ni watu walioamua kujitolea, ni watu waliojitolea kwa moyo kusaidia halmashauri zao za vijiji ili ziweze kuhifadhi misitu yao ya hifadhi. Tulianza kwa kupanga mipango ya matumizi bora ya ardhi katika ya vijiji ya matumizi bora ya ardhi, na katika mipango hiyo huwa yanapangwa matumizi tofauti tofauti, wanapanga maeneo ya makazi, maeneo ya kilimo, maeneo ya mifugo na pia na kuna kuko na msitu wa hifadhi wa kijiji. Sasa jukumu la kubwa la wahifadhi wa walinzi wa misitu hii ni kuhakikisha kwamba inakuwa katika hali nzuri ya uoto na kwamba uharibifu unadhibitiwa. Kwa hiyo tumeona kwamba kulikuwa na upotofu katika miongoni mwao, wengine wakijaribu kusema kwamba hii ni ajira, wakati sio ajira. Ni watu wamejitolea kwa niaba ya vijiji vyao, wamechaguliwa na vijiji vyao kuviongoza katika uhifadhi. Na zaidi kubwa zaidi ni kwamba vijiji vinawaamini na wao tuliwasaidia kupeleka mafunzo kwenye chuo cha wanyamapori huko Pasiansi ili wapate mbinu za kuhifadhi, na kisha wamekuja sasa wanafanya kazi hii. Na niwashukuru wote, na hasa nimshukuru mwenyekiti mkuu wa wilaya kwa kusimamia kwa hekima sana kikao hiki na kuwafanya waangalizi wa misitu waweze kuelewa wajibu wao kwa vijiji vyao, kwa wilaya yao, kwa mkoa wao na hatimaye kwa taifa hili. Tunategemea kwamba wataendelea kuwepo mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira na kuvifanya vijiji vyetu, mazingira ya vijiji vyetu yaboreke na yawe mazuri zaidi. Kwa wananchi wa vijiji husika na vijiji vyote, labda nitoe hata wito kwa Tanzania nzima, wajue tu kwamba misitu au hifadhi wa mazingira katika vijiji vyao ni kwa manufaa yao wenyewe na vizazi vijavyo. Kwa hiyo watoe kila jitihada na wafanye kila jitihada na watoe kila ushirikiano ili kuhakikisha kwamba misitu hii inaendelea kutunzwa.
Kuna faida ambazo zinaweza kujitokeza hata hapo baadaye. Kuna vijiji ambavyo vimewahi kutunza misitu na vikaweza kupata soko la hewa ukaa, na sasa hivi walipata fedha kutokana na hewa ukaa. Kwa hiyo hata vijiji vingine pia vijitie moyo, hata wasipopata hewa ukaa ni kwamba mazingira yao yataboreka. Misitu ndio vyanzo vya maji, misitu ndio sehemu wanapoishi wanyama, misitu inaleta hewa nzuri, inapunguza joto na inapunguza hewa ukaa. Kwa hiyo kila mtu analo jukumu. Hatuwezi kukaa tukasubiri serikali tufanyie hivi. Serikali kazi yake ni kutunga sera. Nchi yetu inazo sera nzuri sana ambazo tunapaswa kuzifuata na kuzitekeleza. Sasa ni jukumu la kila mwananchi kuleta mabadiliko. Ukifanya kile kidogo ambacho kinakustahili au kilichoko ndani ya uwezo wako na mwingine akafanya kidogo, basi kwa ujumla kinakuwa kikubwa. Na ni kwa jinsi hii tu ndivyo tunavyoweza kuboresha mazingira yetu na kupiga vita mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi ninawatakia kila laheri na kuahidi tu kwamba taasisi yetu ya JaneGoodall inashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanapata vitendea kazi vya kuwawezesha kuweza kufanya majukumu yao.